Naam, wahenga wanasema kwamba ukisikia ya mgambo ujue ina jambo. Ahlan wa salama marhaba, mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye habari za Boss mwendo wa saa 1 kamili, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 10 mwezi ni wa 9 na mwaka ni wa 2021. Langu jina ni Ridhiwani Juma na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Na moja kwa moja tukianza ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imesema itaanza zoezi la kuwasajili wapiga kura mwezi ujao. Tume hiyo imesema inatarajia kuwasajili watu milioni 6, huku mwenyekiti Wafula Chebukati akisisitiza serikali kuhusu suala la usalama na joto la kisiasa ambalo linazidi kupanda kila uchao kuweza kudhibitiwa. Hii hapa taarifa kama nilivyokuandalia. Huku zikiwa zimesalia takriban siku 241 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeanza kujinoa na kuwa tayari kwa shughuli hiyo. Hii leo kwenye kikao na wanahabari, makamishna wamekubaliana kuhusu mapendekezo ya hapo awali.
The Commission is also pleased to announce that the chairman and the 6 commissioners have given their personal commitment in supporting one another and working very closely with the Secretariat in order to deliver a successful and credible 2022 general elections.
Aidha, tume hiyo imetangaza rasmi kuanza shughuli ya usajili wa wapiga kura mwezi ujao, huku watu zaidi ya milioni 6 wakitarajiwa kusajiliwa.
The Commission plans to carry out enhanced continuous voter registration, ECVR, activity in the month of October 2021 for a period of 30 days. That's one of the upcoming activities we have. And in this exercise, the Commission targets to register at least 6 million new voters at the county assembly ward level. And we take this opportunity to urge Kenyans who are eligible and who have not registered as voters to turn up in large numbers and register.
Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amehimiza serikali kudumisha usalama kabla na baada ya uchaguzi, huku akitaka joto la kisiasa kudhibitiwa.
The Commission has also noted with concern the heightened political activities prior to declaration of campaigns for the general election, which is causing unnecessary tension in the country. The Commission appeals to political players and stakeholders to avoid this trend, as the official campaign period is clearly outlined in the election operations plan which we published. As the Commission, we continue to plan for the 2022 general election. We reiterate the need for timely and sufficient disbursement of funds to facilitate implementation of all our planned programs. Further, the Commission appeals to security agencies to collaborate with the Commission to ensure a secure environment for the conduct of elections, of which we have been allocated 26.5 billion, leaving a deficit of how much? About 14 billion. So we are urging National Treasury and all stakeholders involved to give us those monies, because the budget is activity-based, and that is our bare minimum. That's what we need to run the 2022 general elections. And we are still engaging the relevant stakeholders to give us those funds. I have no comment. Right.
Naam, kwa wale wenye nia kuwania viti mbalimbali, mmeonywa kwamba muda wenu wa kuweza kuanza kufanya siasa bado haujafika, na wakati utafika mtaweza kujuzwa. Na tukiendelea ni kwamba wauguzi na matabibu katika kaunti ya Mombasa wameandaa mgomo katika majengo ya bunge ya kaunti hiyo pamoja na afisi zinazotoa huduma kwa umma kulalamikia mshahara wao wa miezi miwili kunradhi. Wahudumu hao wa afya wamesema watazidi kulemaza huduma za afya hadi pale matakwa yao yatashughulikiwa na waajiriwa wao. Mwanahabari wetu Charles Omondi na taarifa zaidi.
Katika harakati ya kujaribu kuwafikia waajiri wao, wahudumu hao wamepiga kambi katika bunge la Mombasa huku wasihudumiwa na yeyote kwa muda wa nusu saa.
Kwa majina ni Franklin Makanga, katibu muungano wa matabibu, na leo tuko hapa kwa ofisi za Public Service Board tukiwa tumeanza maandamano yetu kwa ofisi ya Governor na County Assembly, na tunataka kusema kwamba kufikia sasa hatujapata suluhu kwa yale masuala ambayo tumeraise ya mshahara kutolipwa, na japo mazungumzo yanaendelea kwa sasa bado hatuna suluhu. Kwa hivyo bado sisi tunangoja mwajiri wetu atulipe mishahara yetu ya miezi miwili na zile deductions za miezi mitano walipe kwanza ndio tuweze kurudi kazini.
Aidha, kupitia ombi waliowasilisha mbele ya kamati ya leba ni kwamba marupurupu yao ya miezi 4, hatua ya kupandishwa vyeo wahudumu waliofuzu pamoja na kulipa mshahara wao wa miezi 2.
Na masuala hayo hajaweza kushughulikiwa. Kwa hivyo wamekuja hapa pia kusindikiza tume ya kuajiri ama Mombasa County Public Service Board kuweza kushughulikia masuala hayo kwa kikamilifu na kwa wakati unaofaa. Na raundi hii tumesema haya yote lazima yashughulikiwe kikamilifu kabla hatujarudi kazini.
Okay, I'm Moses Maingi. I'm the branch secretary general of the Kenya National Union of Laboratory Officers. As it has been stated, we are on a salary parade, and the only solution to this, the only thing that can take us back to work, is 2 months salary on our accounts and the payment of deduction.
Mapema wiki hii wahudumu hao wapatao 800 kupitia waraka waliowasilisha katika majengo ya bunge ni kwamba hadi kufikia mwezi jana mwajiri wao ambaye ni Gavana Ali Hassan Joho hajawalipa mshahara wao.
We are here, as you can see, our members, because of a problem that Mombasa County has created. It has been a perennial problem, repeating itself over and over again. We have been missing salaries. We missed salary in May and June, and they paid lump sum of 2 months in July for the 2 months. Then this same problem again has happened that they have not paid us July and August, and now we are in September. So we are gathering here because we are not frustrated to go to work, just like my colleagues have said. So we will stay put until a time when the county government of Mombasa has paid our members' salaries for us to be able to go to work.
Kwa sasa wameelekeza kidole cha lawama kwa waziri wa fedha wa kaunti hiyo kwa kushindwa kutekeleza mkataba wa makubaliano kati yao na waziri wa leba wa kaunti hiyo.
The non-remittances is part of our salary, and it's not negotiable. Right now we have up to 5 months unremitted salary. Now, it's like to say that they are paying us half salary, because if they're paying us net and the other batch or the other deductions they're not paying, that's part of salary, and they're not paying it. Now 5 months, what are they doing with this money? It's been 5 months, sometimes go to 6 months, sometimes go to 3 months. It is very, very unfair, fringing into the constitutional rights of our members. So we are staying put. We are putting pressure to this government, particularly to Governor Joho. Governor Joho is a good man. But now the problem is his people that he's put in those offices are sleeping on the job, particularly the finance department. It is time that our governor stands up and, if possible, sack those people and replace with people that are able to work, because they are the cause of all these problems. Because all the monies from the national treasury goes through the finance department for them to be able to do what they're supposed to do with it. But they're not doing that.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.
Naam, ni matumaini yetu kwamba wahudumu hawa wa afya kilio chao kitaweza kusikilizwa na watapata haki yao. Naam, tukiendelea ni kwamba maafisa wa usalama wanaohusishwa na kupotea kwa Abdul Hakim Sagar mwezi uliopita leo wamefika mbele ya mahakama kujibu kwa nini jamaa huyo hajawahi kufikishwa mahakamani tangu alipokamatwa. Wakijitetea kupitia hakimu wao, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Manase Musyoka na mratibu wa eneo la Pwani John Elungata wamepinga madai ya kumchukua na kumpoteza. Wakili wa familia Sagar Mbugua Muriithi na seneta wa Mombasa Mohamed Faki wanashikilia kuwa maafisa wa polisi ndio waliomteka na wakubaliani na wakili kuhusiana na jambo hilo. Mwanahabari wetu Bright Mwandodo ametembelea Mahakama Kuu ya Mombasa na kutuandalia taarifa hii kwa upeo zaidi.
Kesi ya Abdul Hakim Salim Sagar imechukua mkondo mpya baada ya upande wa serikali kukataa madai ya kuhusika katika kumkamata na kupotea kwa jamaa huyo. Wakiwa mbele ya Jaji Ann Ongijo, upande wa mshtakiwa umepinga vikali kuhusika.
We have also invited the court, and if it's agreeable with Mr. Mureithi, the court can order any other independent investigating authority to also do investigate so that we are able to get to the bottom of this matter.
It is other people, and therefore we give us information so that we can investigate those other people. Your Ladyship, the position of the applicant is that it is the police who are holding. It is the police who are holding the subject. Therefore, let the police use the materials that we have already presented through this petition to release the subject. But now they are changing the goalposts and saying that Abdul Hakim is in the hands of other people. Yet they have not told you, Your Ladyship, who in the first place is the owner of the vehicle that took him away. That's why we are asking Mr. Manasseh first tightens his affidavit and tells the court, I have investigated and these are the owners of this vehicle, and I'll bring them before Your Ladyship so that they can explain where they took Mr. Abdul Hakim.
Wakili wa serikali amemwakilisha mratibu mkuu wa eneo la Pwani John Elungata na kamanda mkuu wa polisi eneo hili Manasseh Musyoka.
Musyoka, Your Honor. Your Honor, the Regional Police Commander, and Mr. John Elungata, the Coast Regional Commissioner. Your Honor, today in court, Mr. Manasseh is present.
Upande wa familia, hata hivyo, umeendelea kusisitiza kwamba serikali ilihusika na ukataka kumtoa aliko na kumfikisha mahakamani.
Ile tumekataa ni kwamba wanataka kubadilisha iwe polisi ndio eti wanachunguza Abdul Hakim alichukuliwa ni kina nani na alienda wapi. Sisi msimamo wetu ni mmoja. Abdul Hakim ako katika mikono ya polisi, na ombi letu, na hata bila amri ya mahakama, tunazidi kuomba kwamba polisi wamuachilie Abdul Hakim, ama kulingana na katiba na sheria zetu wamuwasilishe mahakamani.
Maneno ya wakili Mureithi yameungwa mkono na seneta wa kaunti ya Mombasa Mwinyi Faki.
Sisi tunataka Elungata aje hapa kotini aeleze koti, kwa sababu Elungata alituambia sisi wenyewe kwamba huyu tuko naye, wa maafisa wa usalama wako naye, na saa 8 leo atampeleka kotini. Kwa hivyo si swala la kuja kusema kiapo ambacho sio ukweli. Tusikia, sisi twasema ni polisi peke yake, kwa sababu hakuna mahali pengine ambapo mtu anatembea na silaha zikionekana ikiwa sio polisi. Hakuna.
Abdul Hakim Sagar alitoweka baada ya kikosi kinachodaiwa kuwa cha polisi kumkamata.
Kwa sababu pale Likoni mliona ni polisi, ama sio? Sio ilikuwa ni polisi walioshika Likoni, wakazuia feri, wakazuia magari, wakasimamisha, wakatoa, wakapigwa picha. Sasa tunataka ushahidi gani kama ni polisi? Kwa hivyo ni polisi ndio walimshika na
Naam, habari hii ya Abdul Hakim ni ya kusikitisha sana na tunatumai familia itaweza kupata pumziko pindi atakapopelekwa mahakamani na familia kuweza kumwona kwa jicho lao. Tukiendelea ni kwamba viongozi wa kaunti ya Mombasa wametakiwa kuwajibika na kueleza jinsi mgao wa fedha unavyotumika. Akizungumza na waandishi wa habari, Mama Shamsa ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa kidini hapa Mombasa Amelalamikia kuhusu uwakilishi wa watu walio na mapungufu ya kimaumbile katika sekta ya elimu. Mwanahabari wetu ana maelezo zaidi.
Tunaamini sana mazungumzo huwa yanaleta suluhu. Tumeitisha hino mkutano kwa sababu kumekuwa na masuala mengi sana kuhusu marginalized groups.
Kwenye kikao cha wadau wa muungano wa kidini kilichofanyika hapa Mombasa, viongozi wa kaunti wametakiwa kuwajibika kuhusu matumizi ya mgao wa fedha.
The youth are given false hope in regards to economic empowerment, such as job opportunities in the blue economy and SGR. There is also another problem or issue, registration and documentation such as ID and birth certificates of people living with disability is very expensive, especially for employees. For epilepsy, which costs Kenya shillings 5,000, and for the blind, which costs 1,500 Kenya shillings.
Wakati huo huo, wazazi wametakiwa kushirikiana kikamilifu ili kuhakikisha elimu hapa Pwani inainuka.
Swala la elimu Mombasa na Kenya nzima ni kitu ambacho kama alivyosema TSC director ni insurance. Bila elimu hatuwezi kupata afya. Bila elimu hakutakuwa na usalama. Bila elimu environment yetu haitakuwa clean. Bila elimu hatutaweza hata kuangalia mazingira wala kujiangalia sisi wenyewe. Kwa hivyo elimu ni kitu kinakata cross. Tukiwa na elimu bora na maisha ndipo yatakapokuwa mazuri. Kama jamii ya dini tumeona ni bora tumwite TSC director aje kwenye kikao chetu ili aweze kututatulia masuala kama haya.
Viongozi wa watu walio na mapungufu ya maumbile pia wametaka kuwakilishwa na watu wanaojua shida zinazowakumba.
On issues of education, there is need for physical integration of special units for the people living with disabilities. There is also lack of physio-medication, medication and crucial items such as white cane for the blind and the sunscreen location for the albino is not available and easily accessible to all.
There is need for the county government to have a budget allocation for the persons with disabilities. This includes representation on boards and in county assembly, which is 2 youths, 2 women, and 2 PWDs.
Pia pili, tungependa kusisitiza upande wa walimu wa special education kwamba waweze kuongezwa ili kusudi zile shule zetu ambazo kwamba ni shule maalum ziweze kuwa na walimu wa kutosha, na physical integration iweze pia iweze kushughulikiwa kikamilifu. Masuala ya kuwezeshwa kiuchumi pia yaweze kuangaziwa inavyostahili, kwa sababu tunavyoona hali iliyoko kwa sasa hivi tunafanya kufanyiwa mambo yetu kwa sababu tu ya kuhurumiwa. Tunataka mambo yafanyike katika hali ya kueleweka haki zetu, kwa sababu haki ziko katika katiba na pia sera mbalimbali, lakini utekelezwaji ndio imekuwa ndio changamoto.
Bright Mwandodo, habari za Boss TV.
Tuishi kama dini mbalimbali kwa pamoja.
Na tukiendelea ni kwamba watu 661 wameambukizwa virusi chini ya masaa fanya idadi ya maambukizi ya virusi vya korona kufika 242,945, huku asilimia ya maambukizi ikipanda hadi 8.1. Aidha, wagonjwa 533 wamepona virusi hivyo na kufanya idadi ya waliopona kufikia 230,940. Korona inatutamatishia habari ya Boss mwendo wa saa 1. Nimekuwa msomaji wako Ridhiwani Juma na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Lakini kumbuka unaweza tufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule kwenye Facebook tunapatikana kama Boss TV, kwenye Twitter na Instagram, lakini pia Kwenye mtandao wetu wa YouTube tunapatikana kama Boss TV. Tukutane viwanjani na kuja baada yangu. Uwe na wakati mwema.